Kwa kweli kambi ya Simba imekuwa nzuri sana. Kambi ilianza tarehe 10 huku mwezi wa 8. Kwa kweli nimekwenda karibu pre-season zote za Simba. Hii ilikuwa nzuri sana. Hii ilikuwa nzuri sana kwa maana ya kwamba hoteli ya nyota 5, hoteli kabisa kubwa katika hoteli kubwa mbili hapa Rabati, hii mojawapo. Lakini pia kwa kutumia ile center ya Mfalme Mohamed wa sita ambayo ni center bora kuliko senta zote hapa Afrika, ambayo iko Rabat, ina vifaa vyote vya kisasa kwa timu yoyote duniani kuweza kuja kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo ni kambi ambayo mimi naiona imekuwa na mafanikio makubwa sana. Na ukiangalia wachezaji kwa kufanya mazoezi asubuhi na jioni, imeweza kuwapa utimamu wa kimwili. Na ukiangalia mechi ambazo tumecheza na timu za Morocco, naomba niwahakikishie timu zote mbili ambazo Simba imecheza nazo hapa Morocco na kupata sare, hakuna timu zinaweza kucheza katika namna ile katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni timu ambazo zinacheza kwenye very high tempo, spidi kubwa sana, wanakaba sana, wanacheza kisasa sana. Kwa kweli kama kuna mazoezi Simba amepata ni mazoezi ya hizi mechi mbili. Na kwa wale wasioamini wanaweza kafikiria kwamba hii timu kwa mfano ambayo imecheza na Simba hapo jana ni timu kubwa, ilisha kubeba nafikiri ubingwa wa Morocco 2006, ila mwaka jana ilishuka daraja. Mwaka huu imepanda daraja na imesajili wachezaji wakubwa sana, wengine toka Senegal, wengine toka Namibia, na ni timu ambayo pia imesajili, ni timu ambayo mmiliki wake ni tajiri hapa Rabati, ni timu ina washabiki wengi sana. Na ukiangalia jana tulikuwa tunacheza nao, ni timu ngumu sana. Hakuna timu Tanzania ya kiwango chake wala Afrika Mashariki na Kati ya kiwango chake. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, pamoja na kwamba jana tumecheza bila wachezaji 12 ambao wameenda vikosi mbalimbali vya timu za taifa, lakini kwa ukweli ni kwamba ilikuwa mechi nzuri sana. Ilikuwa mechi nzuri sana, na kwa vijana ambao wamebaki hapa, wengi wao wakiwa wapya, wameweza kwa kweli kuiga baadhi ya mitindo au mbinu ambazo Simba wanacheza, na kocha alikuwa ndio lengo lake kujaribu kuwaingiza hawa wachezaji wapya katika namna ambayo wataweza kuielewa. Kwa hiyo kwa mujibu wa mwalimu, season ya mazoezi hapa itaisha leo na timu itarejea nyumbani, itaanza season 2. Itaanza season 2 kwa ajili ya mazoezi katika ukanda wa Afrika Mashariki kuweza kuzoea hali ya hewa tayari kwa ajili ya siku ya Simba na mashindano ya ligi na klabu bingwa ya Afrika. Nikitoa tathmini yangu, Simba mwaka huu tumepungukiwa katika wachezaji kikosi cha kwanza ambao walikuwa wanasema wachezaji wanaoanza wawili, ambaye ni Chama na Miquissone. Hao walikuwa ni wachezaji wakubwa kabisa, si kwa Tanzania tu, kwa Afrika, lakini hali imelazimu waende kupata changamoto mpya ambao kwao kama binadamu ni maendeleo, na Simba haiko hapa kuzuia maendeleo ya wachezaji. Kwa wachezaji waliosajiliwa ni vijana wadogo, lakini wenye vipaji vikubwa sana. Tumeangalia, tumeingiza igizo ya beki huyu Henock Inonga kutoka Motema Pembe, DCMP Kinshasa. Ni beki hatari kabisa, ni beki wa kiwango cha hali ya juu sana. Wanasimba mpokee, naomba mwanze kuimba jina lake Henock Inonga. Hakuna mfano wake Tanzania, hakuna, nakwambia. Ni beki hatari sana, anacheza miguu yote, anacheza chini, ana control ya hali ya juu, anafanya movement za hakika. Kwa kweli kama kuna kitu tumeingiza katika ukuta wa Simba ni beki huyu Henock Inonga kutoka DCMP Motema Pembe, Kinshasa. Ukija kwenye kiungo ameingia pale ni maestro huyu anamiliki eneo la kiungo, Sadio Kanouté kutoka nchi ulikozaliwa mpira kule. Sadio Kanouté ameingia katika timu Japo amechelewa sana, lakini tunaona ameanza kukop. Huyu ni kiungo ambaye atacheza pale katikati ya uwanja, atamiliki dimba, ana urefu wa kutosha, ana nguvu za kutosha, lakini ana jicho la mwewe, ana pasi za mwewe, lakini pia kupokonya mipira, anaipokonya mipira kwelikweli. Kwa hiyo ile eneo tumeweza kulimarisha vizuri sana, na ukija kule mbele, kule mbele ndio hatari kabisa. Kuna Peter Banda, ni mashine ya hatari sana, kijana mdogo kabisa, miaka 20, lakini ana mwendo, ana feint, anafanya kila kitu ambacho mchezaji wa mpira anaweza kufanya. Hii ni hazina kubwa sana kwa Simba. Naanza kuiona kwamba baada ya mwaka mmoja kutakuwa na patishi kubwa sana kumbakiza Msimbazi huyu kijana Peter Banda. Ni hatari kweli kweli. Hizo turn zake na feint zake na speed yake ya kuingia kwenye boksi haijapata kutokea. Ukija pale kuna huyu Malawi mwingine, kwanza huyu Peter Banda ametoka timu yake ambayo imecheza Champions League, Sheriff. Nilikuwa najaribu kuongea naye, namwambia bwana, wewe umecheza Sheriff, imeenda Champions League. Hebu niambie viwango vya wachezaji wa Sheriff na Simba. Unaonaje baada ya kukaa na Simba hapa takribani siku 14? Anasema nilikuwa sitegemei. Nilikuwa sitegemei kwa sababu naona timu ya Simba iko juu. Iko juu zaidi ya Sheriff ambayo inaenda kucheza Champions League. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Peter Banda. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tuna benchi zuri la ufundi ambalo limeongeza kiwango cha Simba, na kwa jinsi ambavyo tumecheza mechi hizi tutaenda kufanya vizuri zaidi. Ukija kwenye huyu mchezaji anaitwa Duncan Nyoni. Huyu ni mchezaji ambaye profile yake wanasema wenyewe ni tofauti kabisa. Mchezaji anatumia mguu wa kushoto, ana nguvu za kutosha, anatembea, ana control ya hali ya juu sana. Na katika vyote hivyo ana mashuti ambayo huwezi kujua yanatoka saa ngapi na wakati gani. Huyu ni ingizo jipya ambalo litakuja kubadilisha aina ya uchezaji wa Simba, litakuja kubadilisha jinsi gani Simba inaweza ikashambulia timu kutoka mahali popote, hata kwenye viwanja ambavyo tunasema ni viwanja visivyoweza kuvutia sana. Mwingine ambaye tumuingiza ni huyu anaimbwa sana, Sako. Sako huyu ni Msenegali. Ni Msenegali ambaye kwa kweli ni hatari sana. Ni kijana ambaye katika miaka karibuni mara nyingi mawinga wengi ndio wanakuwa na spidi. Sasa huyu ni winga ambaye naweza kumfananisha wakati wake anacheza na Abdallah Kibaden. Ana spidi sana, ana tani nzuri sana. Zile 1-2 mbili ameshaingia kwenye boksi, beki hajageuka, ameshatupia kambani. Goli alilofunga jana lilikuwa goli zuri sana. Katikati ya kiwanja kuna mtu ameimarika anaitwa left soft touch, left footer. Bwalya. Alimwangalia tu movement ya yule Sako, akaunyanyua ule mpira kabla mabeki hawajageuka. Sako amesharudi ndani ya kamba. Ni mtu hatari sana. Kwa hiyo niseme tumeongeza wachezaji wazuri sana, vijana ambao kwa kweli ndani ya muda mfupi wameweza kuimarika. Hiyo tarehe 19 watu watakuwa wanaangukiana tu. Maana ushasikia watu watakuwa wanaangukiana. Itakuwa ni hatari sana tarehe 19. Na ukiangalia timu yetu pia kuna vijana wameingia ambao ni wa kutoka nyumbani hapa. Ni hatari sana. Israel Mwenda ni ingizo moja kubwa sana. Abdul Samadi hatari sana. Kuna huyu Mwanuke hatari sana. Kwa hiyo tumeingiza wachezaji wazuri. Kuna huyu Muhilu ni mchezaji mzuri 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 sana. Kwa hiyo nahakikishia wana Simba chini ya Profesa Didier Gomes da Rosa tunaenda kuitikisa Tanzania kwa mara nyingine, tunaenda kuitikisa tena Afrika kwa mara nyingine, na sisi itakuwa ndio gumzo. Sisi sasa tuko 14 kwenye ubora wa Afrika. Baada ya mwaka ukiisha tutakuwa tuko ndani ya top 10, tukizidi kuisogelea top 5 ya Afrika kwa msimu ujao. Hii ndio Simba, na Simba ambao ni hatari, mnyama jasiri. Kwa Mkapa tarehe 19, njoo ushuhudie vipaji vya vijana wanaocheza mpira. Huyu Bwalya sasa. Huyu Bwalya nilikuwa jana namsikiliza mwalimu Profesa De Rosa akimzungumzia jinsi ya kwenda kukabili mpira. Akasema, "Bwalya, Bwalya, rally, now you are a controller. Now you are a coach in the match. You dictate the terms. We move, we move. We slow, we slow." Huyo ndio Rally Bwalya ambaye anakuja kuikamata Simba. Ni hatari sana. Karibuni tarehe 19 pale kwa Mkapa tuone mambo ambayo Simba anaweza kufanya kwenye usajili ambao Usajili wa kisasa, usajili wa hatari sana. Nikija kwenye upande wa maendeleo, nilikuwa na mazungumzo marefu sana na mwenyekiti wa bodi ya Simba, Bwana Mohamed Dewji. Unajua Mohamed Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya Simba, ni kiongozi wa Simba kwa mujibu wa katiba. Sasa kuna watu wanasema mbona matajiri wengine hawajitokezi? Niambie, ni tajiri gani ni kiongozi wa timu? Hakuna. Matajiri wote wengine ni wafadhili, matajiri wengine ndio wana mali, ambapo viongozi wa Simba hapa. Mohamed Dewji kama mwenyekiti wa bodi ya Simba ndio kiongozi mkuu wa Simba Sports Club. Ana haki ya kutoka mbele na kuizungumzia Simba. Msimlinganishe yeye na watu ambao hawana nafasi yoyote ya uongozi katika vilabu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo Bwana Mohamed Dewji ana haki ya kuzungumzia mambo ya Simba kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Simba yeye ni mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba. Haya anayotoa kama mwekezaji, mengine nje ya mkataba, haya ni utashi wake na mapenzi yake kwa Simba Sports Club. Hilo naomba lieleweke. Maana kuna watu wanafanya ulinganifu ambao si sawa, kwamba mbona wengine hawatoki, wasio viongozi wa timu, wana nafasi gani kwenye timu? Hawana nafasi. Kwa hiyo kama kuna mtu anayevunja katiba ni mtu ambaye anajaribu kuongoza wakati hana nafasi katika uongozi wote wa klabu. Lakini Mohamed Dewji ana nafasi katika uongozi wa Simba ya kikatiba, ya kikatiba, sio nafasi ya kuvamia. Kwa hiyo hapa nikizungumza kama mshauri wako Mohamed Dewji, get proud. Unaona? Alafu staili ya maisha ya mwanadamu kila mtu ni tofauti. Mohamed ndivyo alivyo. Mohamed yeye anapenda mpira. Kuna watu wameweza kupenda mpira juzi tu. Mohamed huyu tunayo tangu mwaka 2000, yuko mdogo kabisa, anapenda mpira. Yeye passion yake ni mpira. Hakuna kitu kingine anapenda. Kuna watu wengine wamekuja mpira wana malengo yao tofauti, sio mpira. Sasa Mohamed, jiachie. Ukitaka kuvua shati vua, ukitaka kushangilia uwanjani shangilia, ni haki yako. Kwa nini uishi kitajiri eti ujifiche nyuma ujifanye tajiri? Hapana, this is your lifestyle. Asikupangie mtu jinsi ya kuishi, wala asikudanganye mtu jinsi ya kuishi. Mimi kama mshauri wako, you have all the right to do what you have to do. Na ndio maana marais wote kila mtu mwenye style yake. Kila mtu anakuja na style yake. Hapa marais wanatakiwa kufanya hivi. Kila mtu ana style yake. Sasa bwana, wasikufanye ukawa na style ambayo sio ya kwako. Enjoy your life, you are the chairman of the board of Simba Sports Club. Period. Imekwisha. Sasa jana nilikuwa na mazungumzo marefu sana na Mohamed kuhusu mipango ya Simba Sports Club. Kwa sababu Simba si tunaamini lazima tupige hatua nyingine. Na jana mmeona tumezindua app. Nilikuwa nazungumza asubuhi kabla ya mahojiano haya na mtu anayetengeneza app. Kwa kweli anasema hiyo influx ambayo ameiona jana ya watu, ndio maana watu wengine wanashinda kulipa, inakwama, ni kwa sababu watu ni wengi sana ambao wanataka kuingia. Kwa hiyo wanasema wanafanya troubleshooting, wanajaribu kuangalia, na nyingi inakuwa kwenye kule mitandao kule wanafanya malipo inakuwa na delays. Kwa nafikiri ndani ya siku mbili tatu hizi tutakuwa na pesa nyingi. Jana hiyo tu ndani ya saa moja Simba ilikuwa imeweza kuingiza kwenye akaunti yake milioni 15 ndani ya saa moja. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwezi Simba inawezekana mapato yote ya kuendesha timu, kwa maana ya secretariat, kwa maana ya mazoezi, kwa maana ya kila kitu, yatatoka kwenye digital platform ya Simba ambayo ni app. Na sisi kazi yetu kama wana Simba, kila mwana Simba a download app ya Simba, alipie 2000 ataona. Na tutaangalia hata baadhi ya content ambazo zitakuwa ni exclusive, huwezi kuziona kokote kama hujaweza kudownload app ya Simba. Na hiyo ni mpaka nje ya nchi, kokote ulipo, uko Marekani, uko wapi, utafanya. Na jana mmeona mwenyekiti ameambia pre-season ya mwakani tunakwenda Marekani. Tunakwenda Marekani, tumealikwa na mmiliki wa DC United. Hii ni another one, the first one ever from Simba Sports Club. Kudos Mohamed Dewji. Sasa jana baada ya kuongea naye, kuna vitu ameniambia kwenye mahojiano. Baada ya kusikia nataka kufanya mahojiano, nenda kawaambie wana Simba kwamba pamoja na hela yote ambayo nilitoa wakati ule 21 billion na usajili huu tumeuza wachezaji wawili kweli, pesa mingi, pesa mingi tu.
Tumeuza wachezaji zaidi ya bilioni 2 na kitu huko, watasema wenyewe kwenye bodi in total, lakini mpaka sasa of course hawajalipa. Lakini usajili huu una muda. CAF tarehe 15 Agosti ilikuwa inaisha, mwenyekiti ilibidi atoe hiyo hela za usajili, usajili ukafanyika. Kwa hiyo maana hata hiyo 21 bilioni nazungumzia imepanda zaidi, na atatoa hela zaidi na zaidi, na alichoniambia kwamba anaenda kufanya vitu Bunju, anaongeza another pitch ya nyasi za kawaida na anaongeza kitu kinaitwa ile center ya, tunasemaje sio kwa Kiswahili, kizungu ni kama recovery. Wachezaji wakishafanya mazoezi lazima waende kwenye kliniki ya kurejesha mwili katika hali ya kawaida. Tumeona hapa Morocco wanavyo vifaa hivyo. Sasa vifaa hivi vya recovery ambavyo viko Morocco vinaweza kunakuja kuwekwa Bunju kwa ajili ya maandalizi ya timu, ili wachezaji wakifanya mazoezi ya kutosha warejeshe, wakicheza mechi ngumu warejeshe mwili katika hali ya kawaida. Haya ameniambia ni aseme na atayafanya, na amesema kuna mengine anakuja kuyatangaza mwenyewe makubwa zaidi kuhusu maendeleo ya Simba. Wana Simba, naomba tumsapoti Mohamed Dewji, na ndio maana unaona huko lengo lote linalofanyika leo ni kujaribu kumpiga nani? Mohamed Dewji, ili atetereke, Simba itetereke. Tunasema sisi wana Simba, na Mohamed mwenyewe ameniambia jana, hatetereki, yuko imara na Simba itazidi kwenda juu zaidi. Na mwaka huu tunabeba kombe, tunabeba tena na makundi tunaingia, na Mungu akitujalia, inshallah, God willing, Mungu akipenda, tutafika hata fainali na tutabengwa bingwa Afrika. Asanteni sana.